يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان يا شهر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل ما يشاء. صدق الله العلي العظيم. Jana nilielezea mambo matatu ya kimsingi ambayo yampa msomi na mtafiti yoyote anayetaka kupata mwongozo wa kuhusu i'lam au media kutoka katika Uislamu, ni lazima ayazingatie mambo haya matatu ambayo tuliyaita ni anasirul i'lamil islami, zile ziungo ama element za utangazaji wa Kiislamu. Nilikielezea kiungo cha kwanza kwamba ni aljanibul nadhari wal ilmi, ni upande wa kinadharia. Ulimwengu wa leo, mambo mingi mwanadamu zamani alikiyafanya tu, lakini leo kabla ya kufanywa mambo mengi kumebuniwa nadharia kadha wa kadha, kama nilivyowapa mfano mwepesi jana katika maisha yetu. Mpira zamani ulikuwa ukitezwa tu, leo imekuwa kuna kitu kinaitwa nini? System. Yasomeshwa macollege na ukabuni system yako na nadharia yako na utaipanga vipi timu kabla ya kwenda kuwafanyisha wateze, Ukawa una mfumo kamili wa huo. Kwa hivyo na media leo ama utangazaji, kabla hatujaenda kufungua redio ya Kiislamu, kabla hatujaenda kufungua mathalan TV ya Kiislamu, na si media tu, kabla hatujafungua skuli za Kiislamu mfano pia, kabla hatujafungua zituo zozote za kijamii, za kielimu, za kiuchumi, benki ya Kiislamu, ni lazima tuwe na mfumo wa Kiislamu kabla. Tusitoke tu kufanya jambo kwa kadri ya kulitatua tatizo la usoni. Mfano leo watu wengi huona benki ya Kiislamu ni kwa kadri ya kutokuwa na riba. La, si kwa kadri ya kutokuwa na riba. Benki si riba tu, si mikopo tu. Benki ina mifumo kamili ya nini? Ya utendakazi, mpaka katika mabiashara, mpaka katika investment na istithmarat na kukuza uchumi wa watu. Kuna mfumo kamili unaoendesha benki. Yale masala ya interest na riba ni sehemu ndogo katika mfumo wa nini au katika utekelezaji wa banki. Sasa tunapotaka kufungua banki ya Kiislamu, haimaanishi tu tunene ni banki haina riba, bali inamaanisha ni banki inayofuata mfumo wa nini wa Kiislamu kwa jumla. Kwa hivyo huu ni upande wa kwanza, nitaurudia. Upande wa pili nikauita ni aljanibul fanni wal mihani. Sasa wakati ushakuwa na system yako na nadharia kamili na mfumo kamili, sasa kuna tactics fulani na technical fulani zinatakikana kulitekeleza lile jambo katika kila wabidi wafundishe watu zile maharat wanazoita talanta nini zote. Nikapiga mifano ya twahitaji zombo, TV, redio, nini nini, twahitaji lugha, watu watreniwe lugha, watu watreniwe masala ya kupiga picha, masala ya kuitoa ile picha, masala ya kuipamba, na tusidharau mambo haya katika kuipamba habari. Na huu ni upande inshallah nitakuja kuushibisha nitakapokuzungumza wasaili al-i'lami al-islami, zombo za i'lamu za Kiislamu. Na pia tujaribu sana wakati tunapokwenda kwenye usasa katika upande wa kifani, usasa unatakikana kiasi kikubwa sana, lakini tafadhali tusikitupe kila chakae hata kama bado chaweza kufanya kazi. Tafadhali, katika jambo lolote, tuna mambo ya zamani sisi yamepitiwa na wakati, tuna mambo ya zamani hayayapitiwa na wakati, yaweza kuwa na athari mpaka leo. Haya twaweza kuyahuisha. Tusipende sana tu kutaba wazungu tukaliwata kila letu na kutaba usasa. Kiungo cha tatu wanakiita ni aljanibul akhlaqi wal qanuni. Sasa ni upande wa kimaadili na upande wa kikanuni. Hapa pana muhimu, na hapa ndipo pahala pamoja panapotofautisha utangazaji wa Kiislamu, media ya Kiislamu na media isiyokuwa ya Kiislamu. Wanatuambia al-i'lamu al-islami. Niwasomee ibara ya mwanachuoni mmoja amezoandika katika nyanja hizi, asema hivi: al-i'lamu al-islami amalun multazimun bil akhlaqi wal qiyami wal ahkami al-islamiyya fi uslubihi wa tariqatihi wa manhajiyatihi. Utangazaji wa Kiislamu ni amal, ni tendo ambalo lajilazimisha na mambo yafuatayo: Akhlaqi, maadili. Kama nikinena akhlaq hapa nakusudia akhlaqi za Kiislamu, qiyam, values, ahkam za Kiislamu, yani halali na haramu. Katika nini asema? Fi uslubihi wa tariqatihi wa manhajiyatihi, katika mifumo yake, katika asalibi zake, ndia zake za kutangaza habari na katika kila kitu. Aendelea, anena kwa hivyo, falkadhibu walkhidau wasuwaru lkhali'a watazyif, urongo, kuhadaa, sura chafu, picha chafu yani, tazyifu, kupotosha, allaibu bilawatif, kuteza na hisia za watu, walmashair wastimali alkalimati nabia, na kutumia matamko yasostahiki kutumiwa, walmughatarati, na kukuzukwa au kuzozana kusostahiki kuzozana, wa hatku hurumati almu'minin, na kuvunja heshima za waumini, wa ightiyabuhum, na kusengenya, wa nashri radhila wal fasadi, kusambaza uchafu na ufisadi. Hizi zote ni zitu hazifai katika media ya Kiislamu, hazifai. Haifai katika media ya Kiislamu kunena urongo wala kunena ndu yake urongo, wanaoita leo alkidhbatul nini almushriqa. Leo wanakwambia kuna urongo mzuri, kuna na urongo mbaya, kama kuna ile bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a. Hakuna urongo mzuri. Hata bwana, maadamu unajua hawa watu bwana si watu wazuri, lazima tuwamalize. Kwa hivyo hata kama tutanena wasokuwa nalo, hata tunene, lakini ni muhimu tuwamalize. Hii ndio kutaitwa alkidhbatu albayda, urongo mweupe. Hakuna katika Uislamu. Hata Mkristo hufai kumnenea, kumzulia urongo, hata Muislamu ndani wake, hata Myahudi, hata adui. Kwa hivyo media ya Kiislamu ni media ambayo imejengwa katika ukweli, haikubali urongo, sawa uwe ni urongo wanaoita urongo mweusi ama urongo mweupe. Haifai kuhadaa watu, kuna kuhadaa. Haifai kuweka picha chafu ambazo zitaamsha hisia za shahawati kwa watu. Haifai kupotosha maneno. Haya ni maradhi kwamba ule ukweli leo tumekuwa nayo ulimwengu mzima. Watu kwa kawaida kuketi wakawa kuchukua neno la fulani wakilipotosha, wakilielekeza neno fulani kwa sababu ya kutumia katika malengo yake ya muda mtu, na kwa sababu ndio uslubu zinazotumika kwenye siasa. Na minal asaf, zamani ilikuwa siasa kila baada ya miaka 5, siku hizi siasa imekuwa miaka 5. Zamani ilikuwa siasa ni kila baada ya miaka 5. Leo siasa imekuwa ni miaka 5. Sijui umenielewa baina ya maneno haya mawili? Watu walikifanya siasa wa kushinda akashinda, kila mtu akarudi kwenye shughuli zake na mambo yake, mpaka kukaja tena siasa nyingine tukafanya. Leo tunafanya siasa 24 saa, na kwa ajili ya kufanya siasa 24 saa yamekuwa miondoko ya kisiasa yameingia mpaka ndani ya maisha yetu ya kikawaida, katika hatari iliyopo leo. Kila mtu ajua kwenye siasa majukwaa yetu haya majukwaa ya propaganda, sio majukwaa ya tazyifu ya kupotosha mambo. Leo imekuwa twaishi kila sehemu ya maisha yetu kupitia propaganda, kupitia kupotosha maneno, kupitia interest na maslahi. Nasikia mtu kwambia mimi nifanye jambo hili kwani nitapata nini?
Karibu tutafika na wakati mimi swali, kwani nitapata nini? Karibu tutafika na wakati huo. Tutafika mahali mtu kuswali pia ataka kujua interest zake. Leo ustadi, mimi ni msikitini kuswali, kwani nitafaidika nini kia msikitini kwetu? Inshallah tutaanza kuweka alfu alfu. Taziona zaja kidogo kidogo za tuingia katika maisha, yani maisha yetu yote kwa upekeshwa kisiasa, mpaka zile zombo za kidini. Dini ni sineni, ni siasa. Dini imetuamrisha kuzikana. Muislamu ataka akifa ndio mzike, ni dini, si siasa. Na nikiwasomea siku moja hadithi za mtu kwenda kuzika Muislamu mwendani wake na thawabu zake, Allahu akbar, thawabu zilizotajwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu masala ya kwenda kutoa taazia, kuliwaza, kuzika, kuhudhuria janaiza, kutembea kwenye janaiza. Baadhi ya riwaya zinasema kila hatua unayoinua yahesabiwa. Kuingia kumswalia maiti. Haya mambo ya kidini haya. Kuwe kuna voti, kuwe hakuna voti, ni haki. Baadhi ya riwaya zasema haqqul muslimi ala almuslim, katika haki za Waislamu, sio zungumza haki za binadamu, human right. Hizi ndio human right za nani? Za Uislamu. Haki ya Muislamu kwa Muislamu akiwa mgonjwa ende akamwangalia. Sisi ukiwa mgonjwa ni moja katika mawili, ima huwa una influence pale kijijini, mashallah, watu wote watakuwa, kila mmoja akwambia huyu ana kura nyingi pale. Ikiwa ni mtu maskini, hata kura yako haijulikani, waweza kuoza hospitali asikupite mtu yoyote. Waweza kuishi na watu wewe mabarazani mawapi, siku ukawa huwezi, hakuna kuulizana, kwa sababu si mambo wenye kunena la tukadimu wala tuakhir, wewe hupeki mbele wala hurudishi nyuma. Kwa lugha za Kiswahili, huu ni mfano wa Kiarabu, la tuqaddimu wala tuakhir. Kwa Kiswahili mara nyingi unena huwashi huzii, kwa lugha ya Kiswahili. Ni muhimu sana ndugu zangu, tuyarudishe maadili ya Kiislamu katika maisha yetu bila ya nguo ya kisiasa. Muhimu sana, kwa sababu twazivunda nguvu za jamii yetu bila ya kuiua. Itafika wakati haya masala ya kuangaliana, kuzikana, kuzuriana yatakuwa ngoja msimu wa voti mpaka msimu wa voti. Kwa hiyo hakuna masala ya tazyifu, kuyapotosha mambo. Muzayyaf ni kitu forgery kwa lugha ya Kiarabu. Hata huitwa pesa forgery zinaitwa amwal muzayyafa. Kwa hivyo ni kukitoa kitu ukiwaonesha watu ndivyo ukweli kilivyo, kumbe wafoji. Manake leo mmoja katika wanazuoni azungumza asema, katika kitu kilichokutukanwa katika Uislamu ni kitu chaitwa ghush. Mpaka hadithi maarufu ya Bwana Mtume asemaje? Man ghashana falaysa minna, man ghashana falaysa minna, atakayekutughushi sisi huyo hawahesabiwi katika sisi, yani haihesabiwi katika Waislamu. Kwa hivyo dhambi la kughushi lafikisha kukutoa katika safu ya nani? Ya Waislamu. Mpaka Mtume akwambia si katika sisi. Lakini sasa sisi tulisomeshwa ghushi katika fiqh, kusomeshwa ghushi ya bei peke yake. Nasikia ghushi nini mfano wake? Ni mtu una maziwa amepata nusu jagi akayafanya jagi kamili kwa maji akakuzanyia, ni ghushi. Ni katika ghushi. Katika ghushi moya ni mtu kutokuwa shaba Akaipaka mai ya dhahabu akakuuzia, ndio ukanunua nini? Ni dhahabu. Ndio tazifi, ni forgery, sio? Akakuuzia dhahabu, ndio ukanunua ni dhahabu, ukishtuka kumbe amekuuzia nini? Fake. Simu, saa, zote hizi simu kuna Samsung fake, kuna na Samsung original, sio? Kuna asli Waarabu nena, kuna na taklidi. Taklidi ni ile ya kutaba. Mchina yeye ukitoa simu wewe shilingi 50,000 60, yeye atakutolea yake shilingi 8,000 kama ile. Manake philosophy ya China ya biashara ni tofauti na philosophy ya nani? Ya mzungu. Philosophy ya mzungu ni quality, bei kubwa. Philosophy ya China bei rahisi, quality ndogo. Sio? Hiyo wafikia watu wengi. Rado katika mji wa Amu utakaovaa watu 10, lakini watu 10 wale wakinunua rado 10 hutosha kuitajirisha kampuni kwa bei yake. Mchina atakuitilia, atakuletea seko shilingi 50, watu 30,000 watainunua nini? Seko. Atapata zile zile alizopata rado. Hada taklidi. Lakini mbona twazungumza ghushi peke yake kwenye bei? Hatuzungumzi ghushi kwenye maadili. Kufoji result katika mtihani ni ghushi wa mwalimu anayepanga mambo yale, mwanafunzi anayefanya mambo yale, mzazi anayemsaidia kijana mambo yale. Haingojei Matiang'i. Sisi tuna Matiang'i Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya Matiang'i huyu. Mtume kabla ya miaka 1400 alituambia man ghashana falaysa minna. Mwate kijana apate E lake ni lake, mwate apate D ni yake. Ni haramu, nazungumza, ni haramu, ni haramu kufoji mitihani na kusaidia leakage za mitihani kwa Uislamu. Serikali ya Kenya iruhusu isiruhusu, Uislamu waharamisha mambo yale kwa sababu ni ghush, ni kuhadaa. Na kwa nini? Tanambia anajua ustadhi, lakini sasa watu wote wako hivyo, tufanyaje sisi? Sawa, watu wote uzini, tuzidini basi. Wote hakuna tena kuoana, uendelee tu sasa. Watu wote hakuna tena masala mwana halali wala mwana haramu, kuzaliwe tu. Uislamu haufuati wewe, lakini angaliani matokeo. Wewe kijana, billahi alaika, mimi napenda uketi na nafsi yako unapoinuka nyumbani ukatunda ulitagomba wako, sio? Ukatupua gomba kama mzazi ukamkabidhi mwana, mwangalie uso wake na uso wako. Baba walifundisha kujenga wewe. Unapomsonga mwana wewe ukashika gomba mkononi ukampa, wajua maana yake kitendo kile? Mwanangu kuwa mwizi, na kufundisha kuwa mwizi. Maisha yako waranda, successful yako ya kwanza unayoitengeneza umeitengeneza kupitia nini? Uwizi. Kwa hivyo maisha yatengenezwa kufa mafanikio kupitia nini? Uwizi. Wewe ni mwizi, na ndio hawa wizi. Wizi sio kuvunja benki. Daktari mwizi hujepea kwa kufoji. Asilimia kubwa madaktari wako hivyo, atakutengenezea pesa. Amekuona wewe maradhi yako ya Panadol, akutundie Panadol akupe, ataona yeye akikupa Panadol atengeneze senti, atakufojia result. Mimi mwaka juzi amenipata. Mimi mwaka juzi mwezi huu wa Ramadhani, pap tumbo alsa sitambui nini, nikafanya skani Israel, kaamua nenda Mombasa, kaangalia kwa 50-50, kaambiwa kuna daktari best yuko mahala fulani. Kenda kiingia, amini msiamini, na mimi niko kwenye saumu, hayatimu dakika 3 huniandaa kwenda wapi? Theater. Anaambia appendix na iko katika hali Mbaya na saini ulipe shilingi 50,000 kutie theater. Akamwambia taratibu baba. Mimi akamwambia mimi nimekuwa hapa peke yangu shekhe. Familia yangu, mke wangu, vijana zangu, ndugu zangu hawayui tangia hiyo theater mimi. Eti hatari kama katoka. Alhamdulillah kwa Mungu amenitoa salama hapo pale. Maana ilikuwa hamu yangu kutoka pale hospitali sasa kiko moto. Katoka salama. Kitoka nje kampigia mmoja katika madaktari jamaa zangu, tumeoana na nini? Kaambia daktari, mimi na kisa fulani, anatafutia na mimi daktari unayemwamini bwana, watu ananiambia ni appendix ni ama ni ulcer. Akaniambia sawa. Kamtafuta nikipata nika appointment, nikaenda na ule akaziangalia zile skani nini, ripoti zilizofanywa za skani, akasema ni ulcer ni kia dawa shilingi 2000 ndio akanunua ule tena kwa mwanzo mwanzo ni acid nyingi na imekuchibua chibua kidogo kwenye matumbo ndio anaambia wewe imekuwa ameweza kunifanya na mtu nusu, amechukua shilingi 50,000 zangu, amechukua shilingi 50,000 zangu na amenitia kijembe. Ukishakutiwa kijembe wewe si mwanadamu huko kamili tena. Bora ndio ghushi. Leo utakuta daktari hawezi kuzaa huyu ampa dakika 20 shehe. Huyu lazima operation kwa sababu pale kumesha kuonekana 60,000. Shaziona 60,000. Mwanamke akichelewa kidogo tu. Wazee wa zamani, mimi sipingi mambo ya operation, lakini yao watu walikuwa watu nusu kwa nusu swali kuzaa kwa operation shaka. Hizi zitachukuliwa ni business hizi sasa. Utaweza na miili ya watu, naenda kwa mawakili. Hizi kesi namna itakayokuwa, wewe hapo utashindwa tu. Hakuna akili itakwambia wewe utashindwa. Hakuna kabisa. Inshallah nenda na utukuzie kisu hutona damu wewe, utoka kuua sasa. Atakwambia mimi nitaithibitisha mwino kotini. Na fi'lan atangia kotini, ataithibitisha mwino. Hautathibitishwa kwa dalili, la. Zitathibitishwa kwa mlango kwa ghushi. Ndio hizo man ghashana, ndio utayaona maisha yetu leo yote yatembea kwa nini? Kwa ghushi. Sasa media ya Kiislamu haifai kufanya ghushi. Usiteze na habari ukaziundaunda ukazionyesha sivyo zilivyo. Na hiyo ndio media inavyofanya. Mtu atachukua jambo kama hili atalifanya kama hili, ni ghushi. Ndio urongo, lakini si urongo kamili. Jamaa ameteza, bado mtu amemuumiza mtu, amemgonga mtu, ameumia mguu. Wewe umetoka na habari za haraka zilizotufikia hivi punde, jamaa amejeruhiwa vibaya vibaya na mpaka sasa uko mahututi katika shekhe, amepakurika muunde, umefungwa bendeji ukatizie pale nde haswa. Kwa mimi huwapa mifano simple, lakini kwenye habari za kuya mifano mikubwa ambao leo hizi media mnazoziona mwaweza kuonyeshwa maandamano, kumbe hakuna kamwe maandamano, kuna kamwe maandamano. Bora wapate kitu tu kidogo. Majuzi kulitokea tatizo Saudia, ukapapurana kidogo, na mpaka sasa ule ukweli wa mambo haujajulikana walikufa nani, na wengine wanena bwana mkubwa Muhammad bin Suleimani mpaka sasa hayadhihiri kwenye vyombo za habari, haijulikani uko sawa hako sawa. Kulipakurana mpaka kukatoleana pistol, kukarushiana family ndani kwa ndani, kupigana magari. Nafikiri mliziona kwenye media, mara ukasikia mandege umeruka. Sasa niko kwenye mitandao, mara jamaa ametupa klipu, yani kimeumana kisawa sawa, kisha ameandika pale As-Saudia tahtariq, Saudia yachomeka. Watu wote wameanza ku react katika ile. Pap, kukangia Bahrain mmoja akaandika chini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Hiyo picha ya mwaka jana na hayo mambo ya Bahrain, hiyo clip ya video ya mwaka jana kaitoa na deti na mui na sehemu ya barabara. Hayo mambo ya Bahrain, mbona watezea watu?
Media inavyofanya tazyifu. Sasa wewe huiui amu, kama wewe wao waweza kusikia nini? Kama leo ukitaka kuwamaliza watu, sisi ishu ya shababu imetumaliza kiutalii kwa sababu ya media kuzitangaza habari kitazyifu. Wewe ukasikia shababu wamejibizana panda nguo huko na polisi, media ikitoka Lamu attack, Lamu imefanywa nini? Imevamiwa. Mzungu aliyoko Ulaya, aliyoko Uingereza, akisikia neno Lamu akilini mwake mwanzo huhudhuria nini? Shela kitao wapi? Au cancel ticket. Cancel nini? Ticket. Aliyoko Nairobi ni Lamu tu huko kumefanywa nini? Kumepigana. Shekhe, ni mpaka wa Lamu County na Lamu na Tana River County huko kilomita 100 na kitu. Kumepapurano kirisasi. Wewe waiweka habari katika headline ya TV, waiweka habari katika headline za magazeti yatoka ulimwenguni, kwenye ma internet, kwenye nini. Wazungu wote wasema na kama una nyumba yako unaenda kaizana. Hatari sana waandishi wa habari wakitaka kukumaliza, na waweza ukatokea habari ya kikweli sasa wakaitangaza kama ambao kwamba tu ni punda kwa wafanya msikitini vijana wakateta, na huku watu hufizana wao wakaitangaza, kumetoka misukumano ya hapa na pale, lakini mambo yote polisi wameweza kukontroli na mpaka sasa kumetulia. Watu hufizana. Hili ni katika nini? Tazyifu. Na ndio nikawaambia zile habari hazitangazwi tu, nyuma yake katika kila chombo kuna philosophy, kuna nadharia, kuna malengo, kuna na dozi ya habari, na hii tuitoe, hii tusiitoe, na hii tuitoe kivipi. Habari moja yaweza kutangaziwa ikakumaliza, na habari moja hiyo hiyo yaweza kutangazwa ikakujenga. Tazyif wallahi, tatizo la kuangua. Mtu amezungumza sentensi mistari mitatu minne, kaya kaanguliwa nusu mstari, ambao maneno yale yale ya nusu mstari ukiyarejesha katika mistari yake mitatu katikati, concept ni nyingine, mafuhumu ni nyingine. Ukiyaondosha pale mafuhumu nini ni nyingine, kikatumiwa kipande kile kukudestroy. Taqti' wait, katika mustalah wa Kiarabu inaitwa taqti'ul akhbar, kuzikata kata habari na kutukua pale upapendapo wewe na upaonapo hapa hapa kutosha kumaliza hapa kipande hiki. Na mtu mwingine anazungumza maneno marefu, na nimemuona mtu alikuwa na tabia hii katika dini sana, ni bwana nikiitwa Islamu Ilahi Dhahir. Islamu Ilahi Dhahir ameandika kitabu kimoja, Ashia wal Qur'an, Mashia na Qur'an. Amethibitisha ndani ya kitabu hiko kwamba Mashia wasema Qur'ani hii iliyoko sio Qur'ani kamili aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, imepotoshwa, imeondoshwa. Dalili ametaja dalili nyingi. Katika dalili ametaja maneno, amenukuu maneno ya wanazuoni takriban wakubwa wakubwa wa Kishia wanaothibitisha kwamba Qur'ani imepotoshwa. La ajabu, wale wanazuoni wote aliowanukuu, ukirudi kwenye vitabu zao wote hutangaza kupinga jambo hilo. Lakini sasa jamaa kwambia haya, na kweli ameyanukuu maneno, na ukienda kwenye ukurasa alokuambia utayapata yale maneno, lakini ameyanukuu vipi? Huko mwanachuoni atakuja hivi, wale wanaodai Qur'ani imepotoshwa kutumia dalili hizi. Dalili ya kwanza kadha wa kadha, dalili ya pili, kisha yeye kuja akazijibu zile dalili moja baada ya moja. Baada ya kurasa 6 7 akasema, na natija tuliofikia kwenye mjadala huu ni kwamba Qur'ani ni kamili. Tuko vizuri sana. But mpaka umfikie kwenye natija ya maneno yake, mpaka uzisome kurasa 5 au 6.
Huku katikati aweza akanena neno ukaliamua wewe ukilitoa. Unaona Tabrasi, Majlisi, Tusi, ukitaiwa Sheikh Tusi, Sheikh Al-Allama Tabrasi, Majlisi mwenye Biharul Anwari, sijui Sayyid al-Khui pia ametiwa. Na Sayyid al-Khui kuna kitabu ameweka mlango kamili kwenye kitabu chake Bayan kuthibitisha kwamba Qur'ani imelindwa haikupotoshwa, mlango kamili. Lakini kwenye listi ya Islamu ila Ibrahim Sayyid al-Khui umo katika maneno ya Qur'ani imepotoshwa. Hiki kiswa poleni kidogo, hiki kiswa cha Qur'ani kupotoshwa, tatizo kubwa ni mawili tu. Kuna bana mmoja, na mimi huambia siku zote, hakuna koko liso mbu wala hakuna soko liko sawa mandazi. Kuna bana mmoja alitunga kitabu akakiita Faslul Khitabi fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi. Faslul Khitabi fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi. Huyu ndio mshia alotoka akatunga kitabu akanena Qur'ani imepotoshwa, akatunga kitabu kiko. La kushangaza, kabla hajajibiwa na Masuni amejibiwa na Mashia na ametungiwa zitabu kwa mamia ya kujibu. Huyu mmoja. Sasa ukipiga mayowe sana tena afanya takia ustadhi yule, wote huamini hivyo. Dalili hii ni tahrifu ya faslul khitab, ndio ishishiwe silaha kubwa. Ambapo upande wa pili kuna mwanachuoni Misri ameandika kitabu pia kuthibitisha hapa, lakini hakuna anenao masuni ule na Qur'ani mfanya nini? Kwa sababu ya mandazimu mmoja. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa sababu ya mandazimu mmoja. Lakini ni hii tabia ya kukatakata maneno na kutaka kufanya tazyifu na kuuni. Laibu bila awaqif. Habari za Kiislamu zakataa kuteza na hisia za watu. Unajua maana ya kuteza na hisia za watu? Maneno ya kilogic yazungumzwe kilogic, usitumie emotion. Mtu amekuya, bwana, mimi sikubali, sijaamini, sijakinai jambo fulani kwenye Uislamu, ustadhi, nikinaisha. Si mpinzani jamani, si mpinzani, atafuta dalili. Mathalan ustadhi, mimi twaambiwa sisi kwamba hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho. Ahmadia, dhehebu la Ahmadia wanena la huko mtume. Hebu nipe na mimi dalili ustadhi, ni kinai za kunikinaisha kwamba hakuna tena mtume. Sasa sikiliza, sikiliza. Nasikia jamaa huyo? Sikia mpinga mtume huyo? Umemwona jamaa mpinga mtume huyo? Msema kafiri huyo, mpinga mtume huyo. Bali wewe jamaa atatoka atapigwa kwa simu atatolewa. Wewe umeteza na hisia za watu sheikh, hujasema ukweli. Na sisi si nyingi upelekwa yao. Kwa tuna masahaba wewe, tuna masahaba, wana Qur'ani yake kisha. Teza na hisia za watu. Laibu bil mashair. Lakini wewe utaketi siku zote unene unene, siku utakapopambana na mtu si Muislamu akwambie nithibitishia kwanza Mtume Muhammad ni mtume, huna dalili hata moja ya kuthibitisha, uendeme tu. Na ukitaka kuuliza uambe hoyo hoyo, uliza uliza upate dalili. Jenga imani yako katika dalili unayoamini. Challenge, jadili kwa adabu na heshima, si upotofu wala kukejeli. Hatuna. Na tukitaka kujadili tateza pinga mtume, kama hizi lugha zitumiwao kuambiwa humpinga mtume, hakuna mpinga mtume. Tunena ukweli, maulidi hufaa au Haifai. This is ndio nini? Debate iko hapo. Ukinisimamia kuna wampinga mtume, kuna na wamuungao mtume. Wajua maana ya kumpinga mtume si Muislamu wewe. Ule ukweli wa mambo, ukinambia mtu anaokataa maulidi kwa msingi kwamba ni bid'a, kwamba ampinga mtume, yani ni kafiri wewe. Je, mpinga mtume utampinga yeye mtume shaka kama Muislamu na una la ilaha illa Allah Muhammad. Hakuna mpinga mtume. Neno kumpinga mtume ni propaganda ya kuteza na hisia za nini? Za watu. Sababu watu hawawezi kufahamu dalili, sababu watu wetu hawakuzowezeshwa kupewa long nini debate ya dalili. Atakwambia leo mpinga mtume, achana kuishi, tumaliza maisha. Ndio mimi nilipokuwa barobaro, damu moto katiti kutoka masomoni, kwa una na misuli wataka kuionyesha sasa kwamba na mimi nimesoma, sio? Sasa huya lingia mimi kwenye mijadala, kangia kafika wakati leo ambia watu sasa sina time ya kujadiliana nao. Basi nini usiingie, kwa nini nitaka ongee? Baki huko huko. Kama wataka kutafuta ukweli ndio usome, si mjadala. Kwa sababu mijadala 90% ni laibun bil awatif, laibun bil alfaz. Tawapa mfano. Kwa kijana mtoto mimi ambapo mmeona kwa macho katika wanazuoni best amu wa mijadala huko msikitini, yuwatoa darasa pap, amekuwa kijana wa Kiwahabi, akia amemwambia ustadhi, nitaka kukuuliza swali. Amwambia uliza. Amwambia sisi tumesomeshwa hadithi kutoka tuko madrasa watoto, yatuambia la turfa'u aljanazatu bisawti, la tutba'u aljanazatu bisawtin wala na. Si tumehifadhi hadithi zote kwamba janaiza halifai kufuatwa kwa sauti wala kwa nini wala kwa moto. Mbona nyinyi hufuata kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah? Umetoa wapi? To the point question. Ndio umeelewa vizuri sana. Taban kijana aweza kuwa amesoma mpaka faslul khamis akawa hata akaenda kufanya kazi zake, si msomi tena hiyo, lakini hadithi mbili tatu azikumbuka ama azikumbuki? Sikumbuka. Amekuja mbele yako. Sikiza jibu alilomjibu. Alimwambia kijana, umesoma mustalahul hadithi? Umesoma usulul fiqh? Umesoma ilmu al-mantiq? Sijasoma. Umesoma kama hesabia zile elimu. Alipaka akamaliza, ule jamaa sijasoma. Sasa wewe kujadiliana na mimi nini? Jamaa usherehekea. Shindwa. Kisha akaingia naye kwenye details za ilmu al-hadith. Clip CD ziko nimeomba msipate msikilize. Akamwambia, wajua aqsamul hadithi? Akamwambia kuna hadithun sahih, kuna na hadithun dhaif, kuna na hadithun maqtu', kuna na hadithun marfu', kuna na hadithun mu'an'an, kuna na hadithun mu'an'an, kuna na hadithun musalsal, kuna na akamhesabia zile hadithi. Waziua hizo, unakamwambia hasiui hata moja. Kwa sasa wewe uulize mimi. Kwa hiyo maana yake hiyo matumbo kwa hiyo kwa profesa daktari, daktari mimi nina matumbo ya hiyo. Daktari akamwambia umesoma biology? Umesoma physics? Umesoma chemistry? Sasa wewe kwangu kufanya nini? Mimi sikusoma ndio yao kwako. Hamuzisikilizi? Ndio mijadala inayoendelea yote, mashehe kwa sababu jamaa yao. Ama wewe utajadiliana na mtu unamwambia shekhe, ustadhi, kuna hadithi imenena la turfa aljanazatu bisawti la nakwambia sio la turfa. Mwanzo nenda kasome nana ya kutamka la turfa'u, hiyo marfuu. Kwisha kukumaliza shekhe, ile faa fa'u fa'i iko hadithi ama haiko? Technically ama umekuwa ustadhi, kuna aya bwana, wewe nyinyi mkimaliza kuswali kutoa uradi piga salamu, kuna aya katika Qur'ani imetuambia mkimaliza kuswali ondokani. Aya gani?
Sikumbuki wallahi shekhe, lakini najua iko. Basi bado nataka twali ujue aya kisha wewe uniulize mimi. Shekhe, ule ni mtu hakusoma, amekuya kwako. Ni haba kwa ameikumbuka concept ya hiyo aya. Kama wajua msaidie, ni kwa kusudia hivi au wajua aya nini? Naam, wala isome. Akwambia kwenye suratul Jumaa, sio? Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul, kisha mwisho akwambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Kisha kumalizika sala tatawanyikani, ondokani, kila mmoja akafanya kazi zake. Sasa pengine katika kuisomelea aya akakwambia fa idha qudiyatis salata fantashiru. Mwambie bana, si salata bana, ni nini? Ni salatu. Kasome nahwu mwanzo, kisha huyo hujadiliana na mimi. Haya ndio nao jamaa, nini ndio hivyo yalivyo basi. Sasa hizi mijadala hii ni tazyif, upotofu, ni laibun bil alfaz, ni kuteza na nini na maneno. Hujatoa dalili, hujamkinaisha mtu, na sisi tukashangilia, na ukasikia mtu amefungua bao kwamba nenda kasome na mwanzo, ameambiwa aende akarudi apige ono asome, kisha ndo haya kujadiliana na zigogo zetu. Nenda mwanzo ujue ni budaa ama ni bid'a. Itamke uzuri hiyo, ni budaa ama ni bid'a. Sasa budaa na bid'a. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo utangazaji wa Kiislamu ni utangazaji unategemea ukweli, ha? Nini? Hautaki urongo, uhadazi, ghushi, kuteza na hisia za watu, kuropokwa ropokwa ovyo na mengineo ambayo tutakuja kuyazungumzia. Sasa hizi pande tatu nafunga darasa yangu ya leo. Upande wa kielimu unakupa nadharia, upande wa kifani unakupa wasaili za i'lamu, na upande wa kiakhlaq unakupa maadili na malengo ya i'lamu ya Uislamu. Na hizi mada tatu ndio tutaanza kutembea nazo kesho inshallah. Tutaingia, huu ni msingi kuendeleza nadharia sasa ya Kiislamu yasemaje, wasaili za Kiislamu ni zipi, na maadili na malengo ya Kiislamu katika media ni yapi. Inshallah tutaendelea na mambo yetu haya kwa siku zitakazokuja. Baada ya hapo nitawaeleza ni mada gani mtaifuata. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'un. Kuna suala fupi mtu ameniuliza, Shia, ameniambia ustadhi, mimi ni mfuasi, ameniandikia ni mfuasi wa madhhabi ya Kishia, ya madhhabi ya Ahlul Bayt. Je, nikiwa huku naweza kumfuata Sayyid Sistani naye huko kule? Kwanza napenda kusahihisha masala ya mtu kumfuata mujtahid hayashartizi awe kabila yake wala ni nchi yake. Hata bado hakuna mujtahid Kenya, hakuna mujtahid, hakuna mtu aliofikia darajatul ijtihadi mpaka sasa Kenya. Hata akaweko akiwa aliyoko Iraqi ama aliyoko Bahraini ama aliyoko Libnani ni muyuzi zaidi kuliko ule aliyoko kwenye nchi yako. Hufai kumfuata ule, utamfuata yule ambaye ni nani? Ni ala. Kwa hivyo masala ya kufuatana katika taklidi na ijtihad hayana lazima mtu aweko kwenye mwi wako wala awe kabila yako wala awe lugha yako, ni elimu yake. Naam, na bali sasa hivi kwa mujibu wa wanazuoni tunaowategemea, marja ambaye ndiye a'lam katika ulimwengu wa Kishia, ndiye a'lam alomuyuzi zaidi ni Ayatullah As-Sayyid Ali As-Sistani, na ndio marja wa taklidi yetu sisi tunamfuata, na wengine waweza kuwa wana maoni yao. Walhamdulillahi rabbil alamin.